Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK limewataka vijana wa Gen Z kuendelea kudai haki na uhuru wao kwa njia za amani na zinazofuata sheria, huku likiahidi kuunga mkono. Aidha, limetoa wito kwa Inspekta Jenerali wa Polisi kuhakikisha usalama wa vijana wakati wa maandamano na kuitaka serikali kusikiza malalamishi yao. NCCK limewapongeza vijana kwa kushiriki kikamilifu katika masuala ya kitaifa, likisema ushiriki wao unaonyesha dhamira ya kizazi kipya ya kuleta mabadiliko nchini. Viongozi wa kanisa pia wameelezea wasiwasi wao kuhusu vifo, majeraha na matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji, wakisisitiza kuwa haki za kikatiba ziheshimiwe na vijana waruhusiwe kutoa maoni yao bila vitisho.
And the trust in as far
Go ahead and create for yourself the Kenya that you want to live in, being assured that the church will always stand with you.
So we hope that the compensation will be received by the victims as soon as possible. But we don't want the compensation to be used as a cover-up to put the justice issues and the truth issues under the carpet.